Baada ya mchezo kutamatika hapa KMC, tupo na dokta wa madokta wote Tanzania mzima. Dokta, wewe dokta wa madokta wa Tanzania, kwanza unakaa sehemu expensive kama ulivyosema mwenyewe.
Mimi ndio shabiki pekee naishi Sinza kwa sababu is the most expensive area ya kuishi kwa hapa Tanzania.
Hawezi kuishi mtu mtu
Kwa hiyo I'm proud kuishi hapa.
Lakini hujachunguza, kuna mashabiki wengi wengine wanaishi huko, hujachunguza dokta?
Mimi ndio shabiki maarufu wa mpira ambaye naishi Sinza. Hayupo kama mimi. Hayupo.
Wengine wanaishi wapi Mbagala?
Mbagala, Kingugi huko, Mbande, Mwanamilati, Kitunda, Mwanyagati, Mbande huko nje ya mji ndo naishi.
Sasa Mbagala sina hapo sehemu.
Lakini mimi naishi downtown Sinza, Dar es Salaam.
Dokta, mchezo wa leo umetamatika na mmeondoka na mmebuka na pointi 3 Simba Sport Club, na watu wengi walitazamia kwamba wataona mabao mengi sana leo yanaingizana kambani, lakini kitu gani ambacho kilipelekea kutoshinda mabao mengi mchezo wa leo?
Kwanza KMC ni timu ngumu. Hali ya kuwa kwamba imeshuka daraja, umeelewa? Ni timu ngumu, alafu ukiangalia wameshuka daraja moja kwa moja. Alafu pili mwalimu amefanya rotation ya kikosi karibia chote. Wa kikosi cha kwanza walioanza leo nadhani nani? Shomari Kapombe nadhani peke yake tu. Tuseme na Selemani na mwalimu wa kwanza leo alianza Enos Liomba.
Na mwalimu hapati nafasi sana. Mwalimu kwanza.
AC. Kwa hiyo mwalimu ameanza na wachezaji wawili ambao ni first 11. Maana yake anataka kuwapa nafasi wachezaji wote ambao walikuwa hawapati nafasi. Mtu kama Baraka Mwangosi leo alikuwa hapati nafasi, leo kapata nafasi, umeona? Na nafasi kama tatu ameshindwa kuzitumia kubadilisha kuwa magoli. Lakini leo amecheza mpaka vijana wadogo wadogo kama kina Bashiru Ally ambaye amekuwa man of the match. Wow. Ile ni zao la klabu ya Simba na ndio matunda ya kuwekeza kwenye soka la vijana. Lakini wachezaji kama Anthony Mligo, unaona kina Vedastus Masinde, unamwona kama mchezaji kama Yaya Mbegu, sio nzuri. Mchezaji ambaye tulikuwa naye kule Rabati Morocco kwenye AFCON ya finali ya under 20, under 17 na kaingia kwenye kikosi cha CAF cha moja kwa moja. Ni wachezaji ambao ni matunda ya uwekezaji wa soka la vijana. Sisi kama klabu tunashukuru sana kuwa na timu ya kujivunia kama Simba. Simba imeonyesha ubora wa hali ya juu sana msimu huu. So far mpaka dakika hii tumeweka rekodi kubwa. Tuna miezi mitano hatujawahi kufungwa na timu yoyote. Miezi mitano Simba haijawahi kufungwa. Lakini toka Steven Barker aipokee Simba kutoka kwa Mwalimu Fadlu Davids, imekuwa ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia, sexy football na magoli mengi. Lakini umeona tangu Steven Barker aje Simba kafungwa lini? Ni kocha pekee ambaye amemaliza ligi kuu unbeaten. Uongo? Steven Barker. Hiyo ni rekodi nyingine ambayo wananchi wa habari mapasa mwambie wa Tanzania. Lakini kiangalia Simba msimu huu imeanza kuwa bora wapi? Kuanzia dirisha dogo. Uongozi wa klabu ya Simba ulivyokaa chini ukatuliza akili chini ya mwenyekiti Mangungu na wajumbe wa bodi na bodi ya wakurugenzi, wakascout vizuri, wakatuletea wachezaji kama Enos Liomba, Anicet Oura, Ribase Gueye, Mamadou Kasari, Clatous Chama, Ismail Traore. Ndio wachezaji hao waliingia moja kwa moja kwenye mfumo na kuifanya Simba kuwa hatari. Na mimi Dr. Mohamed Hamis natembea kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo kwa sababu ya timu bora kama hii. Ukiangalia Simba msimu huu ndio Simba ambayo imebishana na Yanga mara nyingi. Tumemfunga Yanga kwenye kombe la Muungano kwa quality ambayo tunayo. Tumemfunga Yanga Zanzibar, referee kwa sababu yake, kwa sababu zake binafsi akaamua kukataa goli halali. Na tumetoa naye draw hapa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kitu ambacho ilikuwa tofauti na msimu uliopita. Ukienda kupambana na Yanga tayari watu wanajua Simba anafanya anafungwa. Kwa hiyo Simba msimu huu imebadilika. Pongezi kubwa kwa bodi ya kurugenzi ya Simba, pongezi kubwa kwa mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Hongera baba kwa kazi kubwa, keep up on it, excellent. Unaona vizuri kwa kazi kubwa ambayo unaifanya na kuifanya Simba kuwa hatari. Pongezi kwa CEO wa klabu ya Simba, mpaka leo Simba iko tayari. Kwa viongozi hawana deni, wachezaji hawana deni, benchi la ufundi lina deni, sisi tumalizika. Hawa ni mabingwa wa uongo Yanga Afrika, mabingwa halali ni sisi ambao tumenyimwa alama 6. Mechi ya Simba na Azam pale Chamazi tumenyimwa alama 3 na Arajiga, penalti 2, refari kameza kipenga. Mechi yetu ya Zanzibar kule ya dabi tumenyimwa alama 3. Maana yake Simba angeshinda leo michezo hiyo miwili, leo tungekuwa bingwa kwa tofauti ya alama 4 na Yanga Afrika.
Kwa hiyo sio bingwa halali Young Africa.
Sio bingwa halali, ni bingwa wa waamuzi. Waamuzi ndio wamempa refari Yanga ubingwa.
Dokta, misimu mitano mfululizo nashindwa kupata ubingwa wa ligi kuu soka.
Yes. Katika misimu mitano mfululizo inawezekana msimu mmoja au misimu miwili ambako Yanga kashinda kihalali. Misimu mitatu au minne Yanga amebebwa na waamuzi ndio maana akawa bingwa.
Kwa sababu kubwa ambayo inawafelisha nyinyi kutoa ubingwa.
Ni waamuzi tu. Arajiga akiwa hayupo au Kayoko. Si mapema tuna mabingwa. Sasa wewe utakuwaje bingwa wakati refari Kayoko?
Zile mechi za maamuzi anapewa Kayoko ili upunguzo alama, au mechi za maamuzi anapewa Arajiga, anakuja kuwaua. Penalti akamwambia twende, twende. Wewe unamuona Libasse Gueye alifanywa madhambi kule box. Yeye refaria Arajiga naona akapeta. Ungenipa penalti ile mechi, maana yake kuna alama tatu leo Yanga Afrika angeshinda. Goli la Selemani Mwalimu, nyie wote mlikiri ni goli halali, mpaka bodi ya ligi ukatoa adhabu kwa nani? Kwa refari wa mchezo. Uongo? Kwa nini watoa adhabu kwa refari wa mchezo? Kwa sababu goli lilikuwa ni halali. Maana yake goli kama lingekuwa ni halali wangetupa alama tatu. Na mimi nitachangia kila dirisha, kila msimu mpya bodi ya ligi huwa wanatoa nafasi ya kuchangia maoni ya wadau mbalimbali, kanuni za uendeshaji wa bodi ya ligi. Nitapeka kuchangia kanuni kwamba ikionekana kwamba kuna timu imelinyimwa goli la halali na refari, basi hiyo timu inyang'anywe alama tatu, ipewe timu stahiki alama tatu, na refari pia adhibiwe.
Ipewa kiasi.
Na sio tu refari kuadhibiwa afu alama tatu anabaki nazo yule mtu ambaye amenufaika nayo.
Dokta, tuzo ipi ambayo unaona wana Simba au wachezaji wa Simba na mashabiki wanastahili kuipata msimu huu?
Mashabiki wa Simba ni mashabiki real fans. Wanapaswa kupokea tuzo bora ya mashabiki, lakini klabu ya Simba inapaswa kupokea timu bora ya uvumilivu. Tuna uvumilivu mkubwa sana pamoja na madhira tunayofanyiwa na watu tofauti tofauti, marefari, lakini bado ni uvumilivu. Lakini tuzo nyingine ambayo anatakiwa kupewa Simba ni tuzo ya goalkeeper bora Mamadou Kasali. Tuzo nyingine ambayo tunatakiwa kupasa ni tuzo ya mchezaji bora Libasse Gueye. Sio umeelewa vizuri? Na tuzo nyingine tunatakiwa tupewe Simba ni tuzo ya top defender, beki bora ambaye ni Rushine De Reuck.
Lakini Dokta, umezungumza hapo kwenye eneo la mlinda mlango eh?
Hiyo ipingwi.
Ni anazidiwa clean sheet na Djigui Diarra.
Wakati mwingine clean sheet hazimati sana. Huyu kaja dirisha dogo, Djigui Diarra kaja msimu mzima. Huyu kacheza mechi chache na msimu na msimu na hafu msimu. Djigui Diarra kacheza msimu mzima. Unaona vizuri? Wanazidia clean sheet ngapi? Mbili au tatu?
Yes.
Hazizidi hapo.
Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kutoa ubingwa eh?
Hawajafanikiwa, wamepewa ubingwa.
Sawa, wamepewa ubingwa, lakini kampeni yao sasa hivi ni wao wanaungana na Azam kuhakikisha nyinyi hamtwai taji lolote.
Waungane, tutawafunga wote pale Gombani Pemba. Waungane vizuri tena wawe saba, tutawafunga vizuri sana pale Gombani Pemba na tutachukua ubingwa FA. Simba ndio timu ambayo itachukua makombe mengi msimu huu. Yanga sio kombe moja. Sisi tutakuwa na muungano, tutachukua na FA. Tukutane Gombani Pemba siku ya Jumamosi.
Tutakutana kwenye paredi.
Matumaini yapo.
Matumaini makubwa sana kwa kikosi hiki. Hiki kikosi. Yanga mwenyewe ulimi ulikuwa hapa. Kuna wakati kwa Afrika Yanga watamani kuandika barua bodi ya ligi wairishe mechi, lakini wakaona na haya. Hii timu hatari. Yanga hataki kabisa kukutana na Simba. Ndio maana unaona alifungwa kule Zanzibar kashukuru nani Mwanza na Azam bao tatu kashukuru kweli kweli. Na sala nyingi kafanya kwamba alhamdulillah nimemkwepa yule Genda Heka akiniumiza mimi. Unaona vizuri? Kwa hiyo Yanga ameshukuru Simba yeye kutoka kwenye FA kwa sababu anajua shughuli ya klabu ya Simba.
Haijateseka.
Libasse Gueye akusanya kama kijiji, kama makarani wa sensa kwenye kijiji. Anapita katikati yao. Sio mchezo.
Shukrani sana Dokta.